Ya mwenyekiti wa klabu Afrika, mwenyekiti wa umoja wa klabu zote za Afrika.
Unajua nikiwa pande za Majoe, CAF wamemchagua tena, sio CAF, FIFA. Kwa hiyo anatambulika mpaka Umoja wa Mataifa huko. Yaani vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu England, bara la Ulaya, Afrika Mashariki na Kati, mpaka sasa hivi rais wao ni Engineer Hersi. Kwa hiyo vilabu vyote ambavyo vina wale marais wote wa vile vilabu tunawapa onyo mpaka sasa hivi wasizungumze jambo lolote kwenye ndani ya vilabu mpaka aruhusiwe na Engineer Hersi. Sisi tunaelewana. Hata huyu Mangungu ambaye sasa hivi anatembea na helmet la bodaboda kukwepa mawe ya wale mashabiki asizungumze kitu chochote mpaka aruhusiwe na Engineer Hersi. Tukimwona mara popote anazungumza bila kuruhusiwa na Engineer Hersi, tunampa faini, tunampeleka TAKUKURU, umeruhusiwa na nani? Tunampeleka kwa mama, umeruhusiwa na nani? Lazima aruhusiwe na engineer wetu aka rais. Hili naweza nikasema rais la kimataifa. Unaona baba, unapozunguka kati wenzetu wanajikongoja wafikie level zetu, sisi tunazidi kuwatupa. Sisi tunaelewana sasa. Yaani kadri wanapozidi kufukuza, yani sisi tupo kama kimvuli. Ushawahi kukikamata kimvuli? Ukiinama na chenyewe kiinama kinainama huko. Ukifanya hivi na chenyewe kinazidi kurefuka. Kwa hiyo sasa wale wanafukuza kimvuli cha kwake yeye mwenyewe, ataweza kukikamata kaka? Angalia tunapozidi kuzoa matuzo. Sasa hivi tupo CAF, tupo barani Afrika.
Lakini mnasema matuzo, hamjapewa tuzo ya mashabiki bora, ina maana nyie mashabiki bado mko chini kwa Simba. Simba bado kwa upande wa mashabiki wako vizuri zaidi yenu nyinyi.
Hivi ngoja kwanza. Hivi yule kapewa tuzo ya shabiki bora. Mimi kwenye klabu bora barani Afrika katika vile vilabu 10 nimekamata top 5. Nimewauliza CAF kwa nini tumesimama kwenye top 5. Wanasema kwa sababu tarehe 5 mlimgonga mtu Jumatano ndio maana tumeweka kwenye top 5. Sasa kwenye tuzo ya shabiki hivi Yanga simechaguliwa kwenda kugombea tuzo imekamata top 5. Hapo wale watoto wa Mudi kwenye ngazi ya vilabu hawajachaguliwa hata na mjumbe wa nyumba 10. Hivi sasa kwa mfano sasa una watoto wako nyumbani wako wawili. Mtoto wa kwanza anapewa tuzo ya kuwa mwanafunzi bora darasani. Alafu mtoto wa pili anapewa tuzo ya mwanasarakasi bora. Hivi wewe utalia mtoto wampe Malaika aongoze ile timu?
Labda wampe.
Labda wampe Malaika aongoze. Lakini kwa timu ile mbovu ya wazee ile kina Boko na miaka 800 wale. Haki ya Mungu ile timu hafiki popote. Kesho si klabu bingwa, ligi ya mabingwa kule wasindikizaji FC. Sisi tunaelewana. Na kesho mnavyoposti sema Yanga anakwenda kugombea klabu bora barani Afrika, yani ligi ya mabingwa. Alafu kule watoto wa Mudi semeni kwamba ligi ya wasindikizaji kule sasa. Maana kuna alichokibeba shehe. Mpaka saa 1, saa 12:30 tutakuwa tushapata majibu kule kwamba Mnala kule ushasoma 5 kwa timu ile mbovu. Kesho Mnala unasoma
Lakini wao wana pointi moja, wewe una hata moja.
Ewa, wana Inategemeana kwanza pointi moja lilipataje.
pointi moja.
Umeangalia ile mechi waliocheza hapa na ASEC. Hivi kati ya ASEC na watoto wa Mudi nani kapelekewa moto pale? Kapelekewa moto mtoto wa Mudi, ulimi umemtoka ndala pale Benjamin Mkapa. Sasa hiyo penalti yenyewe papatu papatu penalti. Haya goli lenyewe sasa unatenga namna hii. Watu wanaimba huko. Wewe Boko, maisha ni kombolela butwa waokoe wenzio. Sasa goli gani hilo? Angalia ile goli la ASEC mita 200 imo. Nani yuko vizuri hapa? Kati ya papatu papatu goli la penalti maisha kombolela butwa waokoe wenzio, ama alofunga blockbuster 1 mizeli mita 200 imo. Nani yuko bora hapa? Kwa watoto wa Mudi ile mechi naweza kusema hata refa alichagiza chagiza. Kwa hiyo kesho sasa kule ugenini kule anayekwenda kukutana naye katoka kumdufua mtu mmoja juzi juzi tu hapo. Hata wiki mbili hazijaishi. Sasa anakwenda kule. Sisi tumefungwa kule. Unaujua ule msemo kwamba ukigonga mawe mzinga wa nyuki, andaa mbio za kukimbia. Kama una mbio kinachofuata hapo ni kudufuliwa. Sasa kesho Mwarabu huyu Mpemba, kwanza sio Mwarabu, huyu ni Mpemba anayeishi nani Uarabuni. Kesho huyu nikimkosa kosa kwa hasira nilizokuwa nazo na jinsi nilivyoulamba, nikimkosa kosa kesho 6 zinamuhusu. Mpemba huyu nimemvalia msuri, nimependeza mimi. Pila uinome, pila uiangasule, pila baba mkanye mwanao tutake mazwana. Eh bana, kesho nakwenda na pila barakata katumba, nenda kafie mbele ya sana.
Jibu moja kwa moja
Kwenye mechi ambayo watoto wa Mudi walikwenda kucheza na Al Ahly. Al Ahly alikuja na mapipa ya maji, akaja na vyakula kwenye mapipa. Sasa baada ya mechi ile, japo alikuja na mapipa ya maji na vyakula vya maji, mwisho wa siku amekuja kutoka sare na ule mbovu FC. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba siku ile alikutana pipa na mfuniko. Sasa huyu ambaye tumemwandalia maji, sisi tumefuata sheria za CAF. Sheria za CAF tunasema mgeni anapokuja kwako, ukiwa wewe kama mwenyeji, muandalie usafiri kutoka uwanja wa ndege mpaka hotelini, vyakula muandalie kwenda kwenye presi, muandalie aende kakague uwanja kama ni usiku mchana atajua yeye mwenyewe, muandalie vyote hivyo mpaka siku ya kuondoka muandalie wewe, akatae mwenyewe. Sasa kwa sababu sisi tumemwandalia kakataa, sisi tumeshamaliza kwenye sheria zile za CAF. Kama kakataa atajiju, lakini vyakula havichezi shehe.
Mpira ni mguuni shehe, twende tukawaonyeshe kazi pamoja na kukataa kile chakula. Mpira unaokwenda kumpigia mpira mimi siku ya Jumamosi, yani kesho, yani kama nilompigia Lali, angalia pira nilompigia kula, pira uiangasule, pira mbaba mkanye mwanao, pira uiangasule, pira uinome.
Pira uyanga,
Mimi nakwambia wazungu wanaita position, sisi Waswahili tunasema umilikaji wa mpira. Dakika 45 za mwanzo tulimiliki mpira 800%. Kipindi cha pili tukamiliki mpira 800%. Mpaka mpira unakwenda kuisha tumemiliki mpira 1600. Wakati wenzetu wamemiliki mpira 2% tu. Unaona bana? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mpira nilompigia wao wenyewe kwa Arabu wale nani ukiwauliza wala kwambia sisi matokeo kwetu ilikuwa ni bahati tu, lakini mpira tuliopigiwa sisi ni mpira kifulufumbi. Kwa hiyo sasa tuambie kilichotufanya mpaka tukafungwa. Moja, baridi. Mbili, ratiba ilikuwa ni ngumu. Timu ya taifa imecheza tarehe 21, tarehe 22 timu imeondoka, tarehe 23 timu imefika nchi ya karibu na Algeria, tarehe 23 watu wamefuata Algeria. Siku ya tatu, siku ya tarehe 24 mechi kweli, siku moja. Uwanja umekagua saa ngapi? Umefanya mazoezi saa ngapi? Sasa ya kule tunasema hivi, tuna ya cancel. Wazungu wanasema tuna cancel, Kiswahili wanasema tunayafuta. Sasa tunayafuta kule daima mbele nyuma, twende siku hii. Baba niko vizuri, nimejiandaa kweli kweli.
Utopolo, lakini tangu jana nakuona una gloves, sijajua shughuli yake nini hapa. Hatujakuzoea hivyo.
Unajua zile ngumi za ambakati zile. Yaani siku kocha ni kwenda kumpa zile ngumi za ambakati zile. Hapa ya ambakati chembe kidevu lazima ukae. Nimekwambia siku ya kesho. Naomba mashabiki wa Yanga wanunue tiketi kwa wingi sana. Unajua ule uwanja unajaza mashabiki 60,000. Wenzetu wamefanya hamasa mpaka wameenda kule Mapupu na Bandama Kiembe Mbuzi kule. Lakini mwisho wa siku ule uwanja unajaza mashabiki 60,000. Tumeona mashabiki wameenda 40. Sio 40,000, wameenda 40, yani 1 2 3 mpaka 40, yani moja ufike 10 10 20 30 40.
40 au 40,000? 10 10 zikiwa
10. Alafu sasa walivyokifanya ili waonekane wengi wakaenda na miamvuli. Mwamvuli akachomeka kule, mwamvuli akachomeka kule. Yaani sasa wewe ukiangalia haraka haraka unajua watu kumbe kachomeka mwamvuli. Kwa hiyo waligawana vile viti, wakakaa mmoja kule VIP, mmoja kakaa kwenye kona, mmoja kakaa pembe ile kule ili waonekane wako wengi. Lakini kwa mujibu wa mashabiki waliokwenda ni 40. Hapo hapo 40 wenyewe hao akina Kisugu wameingia bure. Sasa tunataka tukawaonyeshe kwamba klabu bora barani Afrika ambao mmeshindwa kuwapa tuzo mashabiki, kesho tunakwenda kuujaza ule uwanja.
Unamaanisha nini kusema kina Kisugu ameingia bure?
Sasa kuna mlipaji nani, kuna mlipaji wana hela kwanza. Baba tunaona nilipokutolea mavumba hapa. Sasa sikiliza Kisugu, mkimuona Kisugu au yule Bigi au Egi.
Anakuangalia hapo Kisugu.
Nimekwambia ukimuona yule Egi pale feri angalia kwani. Mwarabu anakuja ama aje? Nasikia ameteremka na kimbinyiko amepitia Mbezi. Ni jinsi gani kwamba hata uwanja ndege kwenyewe ameogopa kuja. Nasikia walivyokwenda Mbezi pale kwenye vimbinyiko, nasikia wamekataa hata kuongea kabisa, hata kuongea na waandishi wa habari. Wamekataa kabisa. Kwa dalili ya njiwa muoga kukimbiza mbawa zake.
Dalili ya njiwa muoga kukimbiza mbawa zake. Tunamalizia na Utopolo, amezungumza hapa mambo mengi sana maeneo ya Jangwani hapa. Amepata jezi zake mbili, anasema hata zikiwa nane yeye atachukua, bado anasubiria jezi nyingine. Mzigo anao wa kutosha na ametuonyesha, na amesema kesho ana uhakika wa kushinda katika yeye na Al Ahly kutokea maeneo ya Jangwani. Tunaendelea kukupa update zote kutokea Mashishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Asante.